Kikubwa nilichokiona kwa kweli, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni wizara ambayo ipo karibu sana na wananchi kwa sababu imepewa dhamana ya kulinda raia wake pamoja na mali zao. Kizuri zaidi mfumo wa wizara hii hasa kwenye jeshi la polisi, tuna kamisheni ambayo inadili na polisi jamii, ambapo mwananchi na polisi ni kitu hiki kimoja, wanashirikiana kwenye maisha yao ya kila siku kulinda usalama wa nchi yetu. Hatima yake tunapata mafanikio, uhai wa binadamu pamoja na mali zao zinakuwa salama. Na hii nimefurahi sana nilipopata taarifa kupitia idara hiyo au kamisheni hiyo kuwa sasa hivi kata zote Tanzania kuna wakaguzi polisi ambao wanaishi kwenye ngazi ya kata, ambapo wanafanya kazi na wananchi walio kwenye kata, vijiji, mitaa, nyumbani, wanafanya kazi kana kwamba ni pati ya sehemu ile katika maisha yao. Na hii sasa imepelekea polisi na raia kuwa marafiki sana. Maana yake kuwa wananchi sasa hivi wanatekeleza wajibu wao wa kisheria wa kuwa kulinda amani ya nchi hii, lakini pia kulinda rasilimali za nchi hii, kwa sababu ni wajibu wao kisheria kuwa sehemu mojawapo ya kulinda rasilimali ya nchi hii. Wana uwezo wa kutoa taarifa za uhalifu wa aina yoyote ile wakati unatendeka, kabla hujaanza kutendeka, hata wakati mwingine baada ya kutendeka. Na pia wanajihusisha katika kuwa mashahidi katika pale kesi inavyofunguliwa, na hata kusababisha yule ambaye amefanya kosa lile kuingia hatiani, kwa sababu hawapendezwi na tabia ambazo zinasababisha makosa haya kutokea katika jamii yao. Wito wangu, naomba tu niendelee kwanza kuwapongeza sana sana jeshi la polisi. Wametoka mbali. Sasa hivi polisi sio ile ya zamani ambayo ukimuona polisi unamkimbia. Hapana, polisi ni moja ya jamii. Watu sasa hivi wanaikubali, wanashirikiana nao, wanaishi pamoja, na hatima yake tunapata ushirikiano mkubwa sana na raia. Kimsingi matokeo ya ushirikiano huu ni kupungua kwa makosa makubwa makubwa na hata haya madogo madogo ambayo sasa hivi tunayaona ni haya mauzi mauzi tu ambayo yanatokea ndani. Mtu amempiga mkewe, mara sio amefanya nini. Haya ni mauzi ambayo ni ya kimahusiano ndani, lakini hata hivyo tu likitokea wanakuwa na utayari kuja kutoa taarifa juu ya uovu ambao unatendeka mpaka ngazi ya nyumba.
Fanye nini ili waweze tulia?
Katibu huyo.
Nachoka kabisa.
Twende sasa.
Kinachonishinda nyumba.